Okay. Kwa majina naitwa Hassan Chuvi Chiwaya kutoka Bunge la Mwananchi Likoni. Yeah. Huyo anatoka kule kwa Mvurya aliyekula kalamu juzi. Mimi kitu cha kwanza cha kuongea ni kusema kwamba rais kwanza anakukuongola sana, yaani nakongole sana rais kwa kuwapakatalisha hao watu mabagi zao na kila kitu kuenda home. Hao watu kumbe walikuwa wajui kazi yao. Hao watu walikuwa mikora, na ukora huu yani walikuwa sijui walienda wakasomea China huu ukora ama walisomea wapi? Manake unapata mtu wewe umewekwa kama waziri, huyu waziri hata hajui kazi yake. Waziri hajui kazi yake, yeye kazi yake ni kutembea tu, kutembea na magari makubwa, ndinga kubwa kubwa, hata ile kazi wanasahau. Rais, mimi nakwambia mahali tulipo tuna furaha juu hii furaha yenye tuko nayo na saa hii kulingana na vile venye umewafuta kazi, endelea hivyo hivyo, kila sekta, kila mahali kuna hii mashirika yote yenye ya kiserikali, safisha hawa watu wanaitwa wakora, waende wakiendaga. Ulisema mambo yao ni matatu, tunataka kuona mambo yao matatu, lakini sasa saa hii ulisema mambo matatu, lakini tunashangaa mambo yao matatu tunageukiwa sisi. Tunashangaa tukiona saa hii wakombozi wetu ambao ni maba mdogo wetu wanafaa kutukomboa, tunawapata kwa majaa jaa tofauti tofauti, tunapata wamefungwa kwa maleloni. Je, nauliza William Samoei Ruto, wakati ukisema unataka kura ulisema hakutakuwa na mauaji, but hawa wakombozi tunawaokota kwa kila mtaa. Is that right kwa mwandamanaji ambaye kwa kusema ukweli anatetea haki yake kuuliwa kinyama design ile? Tunasema tunakemea tena vizuri, tunakemea tena sana. Na ya pili tunasema ya kwamba maandamano yenye yalifanyika tunayasapoti 100%, na saa hii kulingana na vile maandamano yalikuwa, tunasema ya kwamba vijana wamepiga hatua, yani tumeacha mpaka saa hii vijana tutaona mwangaza mbele. Lakini sasa mauaji yapungue jamani. Kwa sababu gani? Mkitakapo waua watu kama hawa wa future ya kesho, je, tutakuwa na wazee wapi? Je, tutakuwa na walimu wapi? Tutakuwa na madaktari wapi? Sasa tulikuwa tunasema serikali jamani, ipunguze hata kama ni DCI ama huyu mtu mwenye aliresign jana, hii mtu ichunguzwe vizuri, ijulikane huyu mtu ndo alifanya huu ukora wa kuua watu, na DCI pia iangaliwe vizuri. Kitu ya tatu, watu sahi kulingana na vile venye sahi nchi yenye mahali ipo, nchi iko mahali pabaya, tunajua kila mahali, lakini tunataka rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto ukiongozwa na baba. Manake mimi kwanza, kwa kusema ukweli, mimi ni mfuasi sugu wa baba, mfuasi sugu sana wa Raila Amolo Odinga, na mimi si Mjaluo. Usiseme nampenda Raila juu mimi ni Mjaka. Mimi si Mjaka my friend. Mimi ni mtu wa Coast, lakini nampendanga Raila tu bure bila hata shilingi. Raila, venye wewe sasa hivi na kuona umeshikana na serikali, nyorosheni hii serikali, lakini si kumezwa, umezwe mpaka dakika za mwisho, umezwe ukiwa unaangalia na macho hivi, wewe ndo macho yetu. Na saa hii opposition, kama wewe umeenda kwa serikali, naomba opposition leader akuwe ni Jay-Z. Ni kweli si kweli wazee? Ikuwe Jay-Z ndo opposition leader, ikuwe ni check mahali popote kwenye kitu inaenda mrama, iwe Jay-Z wanaangalia. Tuachiwe wale millennium wakichanganywa na millennium, sisi tutakuwa kazi yetu ni kuangalia na Jay-Z hapa na pale. Na tunataka Rais Ruto, Jay-Z kwanza sasa hivi wenye umefanya reshuffle ya hao, umewafuta kazi wote wakienda wakiendaga. Tunataka Jay-Z sasa hivi utuokotee hata kama ni wawili, wakuwe pale kwa Ministry ya Agriculture, wakuwe pale kwa Ministry ya Land, at least pia wao wasikie yani kwamba wako nchi hii na wao pia ni wakazi wa Kenya hii, wajisikie huru na wao kama wanaweza fanya kazi kama venye Murkomen amepatikana na hiyo doo huko, na wao pia wao wakiwa ni wakora pia hiyo hiyo wafuate hiyo hiyo.